Mtazamaji wa Laxy TV, tuko Temeke hapa kuja kufanya mazungumzo na mmoja wa wachambuzi wakubwa sana wa soka hapa Tanzania akifahamika kwa jina la Dominick Salamba. Tumekuja kupata mchanyato mdogo juu ya maoni yake kwenye mwenendo mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kujua Simba, Yanga yupi kafaulu, yupi kafeli na kipi kimekuwa sababu ya Yanga kutoa ubingwa, sajili zinakwendaje, maoni yake kwenye mwenendo mzima wa mpira wa miguu Tanzania kwa sasa. Mimi ni Hussein Mchomvu, Instagram nanipata kama Hussein_m.20, nyuma ya kamera ni Days. Pasina kupoteza wakati tuende moja kwa moja. Brother, kwanza vipi hali, umeshindaje siku ya leo?
Mambo yako poa, tunamshukuru Mungu, tuko salama, tunaendelea majukumu kama kawaida.
Kazi inaenda.
Kazi na kwenda kama kawaida.
Bana, Yanga ametoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba msimu huu amefeli. Misimu minne iliyopita alifanikiwa kutoa ubingwa. Tuanze kwa Yanga, amefaulu wapi msimu huu mpaka kutoa ubingwa, afikisha twende kwa Simba alikuwa wapi?
Kwanza Yanga alianza kufaulu kwenye usajili. Ukiangalia usajili ambao katika misimu minne ambayo Simba alikuwa anachukua ubingwa mara nne mfululizo, ni misimu ambayo Yanga walikuwa na struggle, utakuwa shahidi, walikuwa wanasajili usajili wachezaji 10, 12, 13, 14, alafu mwisho wa msimu wanapunguza tena wote. Kwa walikuwa bado hawajapata kikosi ambacho kinaweza kikawafanya waweze kukompiti na Simba ambao walikuwa ambao unakwenda kuisha. Maana yake mwanzoni mwa msimu walifanya usajili mkubwa, naweza kusema walichukua wachezaji ambao hawaji kwenye timu kuja kujaribiwa, wanakuja kuleta ushindani. Ndio maana ukiangalia wachezaji wote ambao wamewachukua wameingia kwenye kikosi cha kwanza na wote wao wamepiki kwenye kikosi na wanafanya vizuri, sababu walichukua watu ambao kwanza wana uzoefu kwenye, lakini pia ni watu ambao ni wakomavu na tayari wametoka kwenye ligi ambazo zilikuwa zina pressure kubwa. Kwa hiyo baada ya kufika hapa haikuhitaji muda mrefu kuweza kuwafanya waweze kuadapt mazingira yetu na wakaweza kuclick na kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo Yanga katika msimu huu ndio ilikuwa ni silaha yao kubwa. Unaweza ukaona watu kama kina Diarra, watu kama wakina Bangala, wakina Aucho, unazungumzia kina Mayele, unazungumzia wakina Moloko, wamekuwa ni regular starter kwenye kikosi cha Yanga toka wamekuja. Naona wote wamekuja wameclick na hata kile ambacho wamekuwa wakikitoa kimekwenda kuongeza kitu kwenye timu. Ukiangalia kwa upande wa golini, Diarra amekwenda kuimarisha ulinzi, leo hii anaongoza kwa upande wa kuwa na save nyingi, lakini pia anakuwa na clean sheet nyingi, lakini pia kwenye safu ya kiungo watu kama wakina Aucho na Bangala, ushambuliaji, leo hii Mayele anaongoza kwenye ufungaji bora. Kwa hiyo unagundua kwamba ni kikosi ambacho kilikuwa kimesajiliwa kimkakati kuja kuhakikisha kwamba wanakuja kupata matokeo. Kwa hiyo ndio area ya kwanza. Lakini area ya pili, wamekuwa wana muunganiko mzuri, kwa maana kati ya viongozi na benchi la ufundi na wachezaji, bila kusahau na mashabiki. Wamekuwa wako pamoja, lakini hata utulivu wa timu, hali ya kiuchumi imeweza kuimarika. Mara mwisho utakuwa si umesikia kwamba Yanga pengine wanadai mishahara, mambo kama hayo hakuna, wanasafiri vizuri, wana kambi nzuri, miongoni mwa timu ambazo zina kambi nzuri katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Huwezi kuweza kuzungumzia Yanga, wanakaa Vic Town, sehemu nzuri ambayo ina utulivu, lakini ubora wa mwalimu unapomzungumzia Nabi pamoja na kadha na benchi lao lote, kwa maana kwa upande wa mwalimu wa viungo, lakini pia meneja, wamekuwa wana kitu ambacho ni kikubwa ambacho kinapelekea waweze kufanya vizuri, na ndio maana katika msimu huu hata idadi ya majeruhi waliweza kupungua. Kwa hiyo nafikiri haya yote inapelekea Yanga mpaka sasa kuwa na siri ya kuweza kuchukua ubingwa, zilikuwa takriban zibakia mechi 4 mpaka mechi 3 kwa ligi kwenda kumalizika.
Tuwazungumzie Simba sasa. Msimu huu unaanza, wamefanya usajili. Wachezaji wa kimataifa wameingia kadha, ameingia Sakho, ameingia Banda, wameingia na wengineo wengi. Lakini mafanikio kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu hayajawa mazuri. Wametoka kwenye FA kule, kwenye ligi kuu pia hapa wameshindwa kubeba ubingwa. Simba walikuwa wapi msimu huu kuwa dhaifu bin hali kulingana na misimu ya nyuma minne mfululizo?
Nafikiri kuna factor mbili au tatu. Kwanza, factor ya kwanza ni ile fatigue. Ukiangalia wamechukua misimu minne. Kuchukua misimu minne si kwamba walikuwa wanashindana na wenyewe. Walikuwa wanashindana na Yanga, Azam na timu nyingine. Kwa hiyo walikuwa wanapambana, lakini pia pamoja walikuwa wanachukua ligi, lakini hata kwenye michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho walikuwa wanasogea, wanafika hatua ya makundi, wanafika robo finali. Kwa hiyo walikuwa wanapambana, wanatumia energy kubwa sana kuhakikisha kwamba wanakwenda kulinda mafanikio ambayo tayari walikuwa wametengeneza. Lakini kitu ambacho nilikuja kukosea kwa upande wangu, nafikiri usajili walioufanya haukuendana na kasi ambayo walikuwa washafikia. Unajua Simba walifika kwenye hatua ambayo walikuwa wanatafuta kuingia nusu finali ya michuano ya klabu bingwa, kwa sababu kwenye level ya robo finali, level ya makundi walikuwa tayari wameshapita. Kwa hiyo ilitakiwa watafute wachezaji ambao watakuja kuanzia pale ambako wao wameishia, lakini sio kwenda kuchukua wachezaji ambao watakwenda kujinyima hatua mbili. Kwa hiyo ukiangalia uwezo wa watu kama wakina Miquissone kipindi kile, uwezo kama watu kama kina Chama, lakini hata John Bocco wa kipindi kile, wakina Mugaru, huwezi kuja kulinganisha na uwezo wa mtu kama Sakho ambaye anaingia kwenye timu, wakina Kanuti na wakina Banda. Hawa ni vijana ambao kweli kwa maana ya vipaji wana vipaji vikubwa, no doubt, Wana uwezo mzuri, lakini vijana ambao hawana experience wanahitaji muda kuweza kuja kukliki. Kwa hiyo unakwenda kwenye timu ambayo inataka kwenda kuendeleza mafanikio, unamchukua mtu ambaye anakuja kuhitaji muda, aanze kuzoea pressure, azoee ligi kubwa, kwa hiyo inachukua muda. Kwa hiyo kubwa nafikiri sehemu ambao walikuwa wamefeli ya kwanza ni fatigue, kushindwa kupata proper substitution za wale watu ambao walikuwa nao. Kwa maana ukiangalia kile kikosi takriban misimu minne mitano ni kikosi kile kile. Yaani hata kama ukilala usiku ukiamka unajua kuna Aishi Manula, kuna Shomari Kapombe, kuna Medi Hussein, kuna Pascal Wawa, labda Sonyoni, kuna Mkude, ni watu wale wale katika misimu minne mitano. Kwa hiyo itakiwa watafute watu ambao watakuja kuchukua nafasi zao ambao watakuwa wana ubora zaidi ya hawa tunaowataja. Kwa hiyo ukienda kuchukua usajili ambao utakuwa unaolingana na hawa au chini ya hawa, obviously huwezi kupiga hatua. Kwa hiyo nafikiri sehemu ambao walikuwa wameteleza ni kwenye sehemu ambayo ya usajili ndio waliowafanya wapate haya ambao waweza kuyapata.
Simba wamemtambulisha Moses Phiri juzi tu hapa. Unafikiri ni mchezaji ambaye anakwenda kuwa na impact kwenye kikosi cha Simba?
Unapozungumzia Phiri unazungumzia miongoni mwa washambuliaji bora kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati pamoja na Kusini. Ameweza kuprove akiwa Zambia, utakuwa ni shahidi. Ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kutengeneza, ana uwezo wa kusaidia timu, ana uwezo wa kufunga, yuko aggressive, ana njaa mafanikio. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana vitu vingi ambavyo mchezaji wote wa kisasa na ni bora ambaye anaweza kuwa navyo. Kwa binafsi yangu ni miongoni mwa wasajili bora ambazo wameweza kuzifanya. Sasa usajili bora ni kitu kimoja, lakini kwenda kuclick ni kitu kingine. So itategemeana na mifumo ya mwalimu, itategemeana na timu ambayo itakuwa inakwenda kumcheza na kwenda kumtumia, sababu kuna wakati unaweza kuwa wachezaji wazuri lakini wakakosa msaada kwenye timu ambayo wapo. Kwa hiyo kwa upande wa yeye mwenyewe, takwimu zake, rekodi ni miongoni mwa wasajili bora ambazo Simba wamezifanya, ambao pengine nilitamani wangezifanya mwanzoni mwa msimu huu ili waweze kwenda kuwasaidia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Tuzungumze kuhusu Kambole ambaye amesajiliwa Yanga pia. Kambole alifaulu kwa alama za juu sana akiwa Zambia. Kwenda South Africa hali imekuwa ngumu kwake, amefeli. Amekuja Yanga msimu huu. Unafikiri ni usajili mzuri sana kwa Yanga msimu huu?
Kwanza lazima watu waweze kutoa utofauti kati ya ligi ya Zambia, Tanzania, Burundi, Rwanda na ligi ya South Africa. PSL ni miongoni mwa ligi bora, sio tu Afrika, duniani, kwa sababu ni ligi ambayo ipo kwenye ubora wa hali ya juu. Ndio maana leo hii mchezaji akitoka Afrika Kusini anakwenda Ulaya moja kwa moja kwenda kucheza. Ni ligi ambayo ina kwa maana ya infrastructure zao ziko vizuri, ukizungumzia kwa maana ya viwango vya wachezaji, ukizungumzia kuhusu mishahara, wewe ukiangalia system nzima ya ligi wapo kwenye hatua ya juu sana. Kwa hiyo mchezaji kutoka Zambia, kutoka Tanzania, kutoka Kenya kwenda kushindwa kuclick South Africa si kitu cha ajabu, na sio yeye wa kwanza. Unaweza kuzungumzia Simon Msuva alikwenda kule hakufanya vizuri, Chama Clatous alikwenda kule hakufanya vizuri, Luis Miquissone alikwenda kule hakufanya vizuri, Prince Dube alikwenda kule hakufanya vizuri, lakini wote tunaowazungumzia hao walivyokuja kwetu wakawa ni hot na baadaye wakaja wakatoka kwenda Morocco na sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni fact ambayo lazima watu waweze kuifahamu. Ila kama angekuwa ametokea kwenye ligi ya Rwanda, ya Kenya, Uganda hana mafanikio, akija Tanzania unaweza ukadoubt kwamba kama ligi nyepesi kama ya Rwanda au Burundi au Uganda ameshindwa kukliki, why aje Tanzania? Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho lazima tuangalie. Ndio unakuta wakati mwingine hata baadhi ya wachezaji kutoka Europe, Uingereza wanatolewa kwa mikopo kuja labda Misri au sehemu nyingine, kwenda labda Morocco, kwa sababu una compare uzito wa ligi, ametoka kwenye ligi yenye ushindani wa namna gani na anakwenda kwenye ligi namna gani. Kwa hiyo kwa upande wa Kambole, mimi binafsi nimeanza kumfuatilia muda mrefu, sio leo hii kutoka Kaizer Chiefs, toka yuko Zambia, uwezo kwenye national team ya Zambia amekuwa ana msaada mkubwa. Lakini wakati mwingine lazima watu waelewe kitu kimoja, mwalimu anapokuwa anamtaka mchezaji anakuwa na vitu vingi, sababu nyingi. Ukiangalia Yanga kwa upande wa striking force wana mtu kama Mayele ambaye ni mzuri kwenye kuscore, lakini alikuwa anakosa proper partnership, mtu ambaye atakwenda kumpunguzia majukumu, mtu ambaye atakwenda kumtengenezea apate nafasi za kuweza kufunga. Kuna wakati Liverpool unaweza ukazungumzia Sadio Mane, unaweza ukazungumzia kama kina Salah, lakini huwezi kumsahau Firmino. Hana magoli mengi kwenye timu, lakini ndio kama funguo ya kufanya pengine Salah na Mane waweze kushine, kwa sababu yeye anakwenda kuwatanua walinzi na wao wapate nafasi. Kwa binafsi yangu nafikiri namwangalia Kambole kama anakuja kumuongezea kitu Mayele. Sitaweza kushangaa kuona msimu unaokuja Mayele akaenda kufunga magoli mengi zaidi yao, kwa sababu pale mbele watakuwa kwa watu wawili ambao wanawapa wakati mgumu walinzi na viungo kuweza kutengeneza mazingira kufanya makosa na kuweza kuwatumia. Lakini vile vile kwa aina ya ligi ambayo imetokea na anapokuja, ninaamini ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kufanya vizuri katika ligi inayokuja, lakini pia kwenye kwa sababu ana experience kucheza Kaizer Chiefs, no matter kucheza dakika ngapi, ile ni timu kubwa barani Afrika ambayo imefanya mambo makubwa. Kuwa tu kwenye ile kusema kikosi kile sio mchezaji mdogo, na ni hatua kwa upande wa Yanga kuweza kuchukua mtu kutoka Kaizer Chiefs.
Katika mazungumzo yaliyopita mwanzo umemhusisha Mayele. Kwa sasa ligi ya Tanzania haijatamatika, lakini anaongoza kwenye resi ya mabao ni yeye.
Akifuatiwa na George Mpole. Nataka tuzungumzie hilo. Mayele, George Mpole. Wamekuwa na uwiano mzuri sana wa kufunga kwa timu zao ambazo wapo. Race bado ni kali na George bado mechi anazo, anaweza kaongeza goli mbili na zaidi. Mayele pia anaweza kaongeza goli zaidi na zaidi. Kwa mtazamo wako wewe, Mayele, George Mpole, nani ambaye anakuimpress sana hapa kati ya wawili?
Ajue kwenye swala zima la ushambuliaji kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaangalia, nataka kuzungumza hapa. Sio tu idadi ya magoli uliyofunga, lakini utazungumzia mchango wako kwenye timu, lakini pia utazungumzia individual brilliance, uwezo binafsi wa mchezaji akiwa na mpira, akiwa hana mpira, mikimbio yake, anavyosaidia kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine, anaposaidia kwenye kukaba, anavyoweza kulazimisha aina ya magoli ambayo anayafunga. Hivyo vyote unaviangalia likifika swala la kutaka kulinganisha watu wawili. Lakini ukiangalia kwa maana ya ufungaji unaweza ukaona watu wana tie sehemu moja, watu wanakuwa na magoli, lakini ikija kwenye hatua kuangalia ubora, utaangalia fakta nyingi sana ambazo zinafanya mtu aweze kuwa bora. Kuna wakati mtu anaweza kuwa na magoli machache, lakini kwa sababu ipo kwenye timu ya namna gani, unaona, ambayo inamfanya pengine ashindwe kupata nafasi ambazo huyu mwingine anaweza kuzipata. Mimi nikiangalia nafikiri bado Mayele ana kitu cha ziada ambacho wanacho kwa upande wa klabu ya Yanga. George Mpole Mtanzania mzawa ambaye amefanya vizuri, anakuja vizuri, ana njaa mafanikio, na tunafurahi kuona kwamba kijana wa Tanzania anamchallenge mgeni ambaye anakuja kwenye nchi yetu na kuonyesha kwamba sio ligi ndogo. Tayari kwanza ni kiashiria kwamba ligi yetu inaendelea kukua. Lakini ukiniambia ni wakompea hawa, bado kwa nini George Mpole ana vitu vingi vya kuendelea kuvifanya ili aweze kuprove kufikia kwenye level ya Mayele, na hapo ndipo faida ya kuwa na wachezaji ambao tunawachukua kigeni, sio tu kuja kutoa mafanikio kwenye hizi timu ambazo tunazichezea, hapana, lakini pia ni sehemu ya kuweza kuongeza chachu kwa vijana wengine ambao wapo kwenye ligi kuu, lakini hata huku mtaani. Leo hii unapozungumzia watu kama wakina Mayele, wakina Meddie Kagere, wameimpress watu wengi sana. Watoto wengi wanapenda kucheza mpira kwa sababu ukiangalia kile ambacho wanakifanya watu kama wakina Medi Morrison, kama wakina Okwi. Kwa nafikiria ujio wao usiishie tu kwenye kulinganisha kwamba huyu ni bora na zaidi ya huyu, lakini pia tutumie ubora wao hawa wachezaji kuweza kuchukua yale mazuri na hata kesho na kesho kutwa wanapoondoka yaweze kubakia kwenye ligi yetu. Kwa nafikiri kwa faida ya taifa, mtu kama George Mpole anatakiwa aweze kuangalia kwamba Mayele ana kitu gani ambacho mimi sina, kwa sababu mwisho wa siku haishiti kwenye Geita au kwenye Yanga, anakwenda kusaidia timu ya taifa, na yeye ameweza kuingia kwenye national team, anafanya vizuri, anafunga, ni kutokana na kile ambacho pengine anacho, lakini ambacho anajifunza kutoka kwa wengine wa kigeni ambao wanakuja kwenye ligi yetu na kuweza kuleta ushindani.
Ni kwa nini timu za mid table za Tanzania hazina goal getters wengi, yani wachezaji ambao wanacheza eneo la ushambuliaji wanashindwa sana kufunga magoli? Ukiachana na kuwafunga Simba na Yanga, wao kwa wao pia kunakuwa hamna wachezaji ambao wanaweza kufikisha goli 15 plus per season. Kwa nini inakuwa hivyo kwa wachezaji wazawa hapa Tanzania?
Kwanza swala zima tu la ufungaji. Unajua ufungaji mtu afundishwe. Yaani ufungaji ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho. Kwa hiyo ni tatizo ambalo sio la Tanzania tu, ni dunia kwa ujumla. Yaani swala la striking pale mbele ni tatizo. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kuzungumza kwamba kwa nini wao wanakuwa hawana magoli 10 ngapi, inategemeana wapo kwenye timu ya namna gani. Timu kama Geita, yani most of the times inavyoingia uwanjani kwenye baadhi ya mechi inakwenda kuwa kama second team. Inakwenda kwenda kusubiri timu nyingine ipoteze iweze kushambulia. Sio kila mechi wanaingia wakiwa kwa favorite kwenda kushinda mchezo. Tofauti na Yanga, Simba na Azam. Kuna kuta kwamba nafasi ambazo wanazipata Yanga, Simba na Azam kwa mchezo, viungo ambao wanawazunguka, msaada wa kitimu ni mkubwa zaidi. Ndio maana wanapokuwa na mshambuliaji hata kama atakuwa sio mzuri sana, bado anaweza akafanya vizuri kwa sababu ana watu wengi ambao wanaweza kumlisha na kumpatia aweze kufanya kile ambacho anaweza kukifanya. Lakini timu nyingine unakuta nyingi sana, muda mwingi zinakuwa zinaingia zina struggle, lakini pia kukosekana kwa maandalizi ya kutosha kwa vilabu vyetu bado kwenye eneo la maandalizi ya mwanzo wa msimu, lakini hata kuchukua wachezaji ambao wanakwenda kutengeneza muunganiko wa muda mrefu. Leo hii unakuta vikosi vyetu vingi vya timu ukitoa Simba, Yanga na Azam havina uwezo kukaa miaka 4 miaka 5. Msimu mmoja mtu akaanza kuklika kama wewe umezungumzaje George Mpole, maana yake unaweza kushangaa msimu unaokuja hayuko Geita, yeye ameenda Simba, Yanga au Azam. Kwa hiyo tayari Geita walikuwa na mtu ambaye pengine katika misimu mitatu angeweza kuzalisha kitu kikubwa, lakini msimu mmoja ameonekana ameondoka. Tulikuwa tuna kina Ibu Yanga hapo Coastal Union walikuja vizuri, baadaye wakaja wakaondoka kina Salimini Yaye. Kwa hiyo hizi timu ndogo zinakosa kuwa na mwendelezo kwenye kila mwanzo wa msimu, inalazimika kwenda kuanza upya. Ukiwa na timu nzuri, mwisho wa msimu wachezaji 5, 6, 7 wanaondoka. Kuna kipindi Coastal ilikuwa na timu nzuri, unamzungumzia Ibrahim Mohamed, unamzungumzia watu kama kina Ibu Yanga, unazungumzia watu kama kina Mwamnyeto, wote walikuwa ni Coastal Union. Je, pata picha kama wangeendelea kukaa kama misimu mitatu misimu minne, leo Coastal ingekuwa kwa wapi? Lakini baada ya ule msimu wote wakaja wakachukuliwa, kwa hiyo wanaanza upya. Kwa hiyo inapelekea Timu kukosa consistency, lakini pia ndio wanakuwa nakosa kupata watu ambao wanaweza kawa wana mwendelezo wa kile ambacho tunakifanya na kufikisha magoli 7 8 mpaka 10 na kuendelea.
Ni dhambi klabu kuwa fida, yani klabu kujitengeneza kwenye form za kutengeneza wachezaji wazuri then kuwauza kwa ajili ya kupata matokeo, kupata fedha. Ni dhambi ile?
Iko ni kitu kizuri sana, lakini kama kitakuwa kina malengo yaweko. Kuna timu nyingi ziko Ulaya ndio kazi yake. Timu kama Ajax iko nyuma ilikuwa inafanya kwamba kazi yake yenyewe ni kutengeneza wachezaji, lakini unavyowatengeneza manake lazima uwe una stock kubwa ya wachezaji. Hasa ukiangalia wachezaji wengi ambao wanatoka kwenye hizi timu, manake tu amechukuliwa maeneo fulani, amekuja mkataba wake unapokwisha au labda baada ya mwaka mmoja anakuja kuondoka. Je, kile ambacho kinakwenda kupatikana kinakwenda kuandaa kina George Mpole wangapi? Huku kwa nyuma kinakwenda kutoka kina Mwamnyeto wangapi? Je, baada ya leo Coastal Union kuondoka kwa mtu kabla ya Ibrahim Mohamed na kina Mwamnyeto, wameandaliwa walinzi wengine wa namna ile wangapi? Kwa hiyo unagundua kwamba kuna sehemu tunakosa. Kwa hiyo tunapata wachezaji kwa msimu kwa bahati, wakija kwa wazuri, wakiondoka tunakosa kutengeneza wengine ambao watakuja kureplace yale mazuri ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo si kitu kibaya, isipokuwa ni kuwa na mfumo ambao utakuwa una mwendelezo. Kama tunaamua kutengeneza wachezaji kama Mtibwa, kuna wakati walikuwa wanauza wachezaji wengi sana. Ukizungumzia kwenye kila timu ilikuwa ina aspect ya mtu kutoka Mtibwa Sugar, lakini bado waliendelea kuwa na consistency, wanatoa kila mwaka. Kwa ile iliwasaidia. Au hata Azam leo unapozungumzia almost karibia ligi yote, sehemu kubwa sana kumetoka Azam, wana kituo chao pale. Lakini ukiangalia ule mwendelezo unakuwepo kwamba wao wanatoka, lakini bado timu inakuwa haijitalei. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri, lakini mkiwa na maono na mipango ambayo inaonekana ili muweze kuwa faida kwenye klabu nyingine, lakini pia mtumie hiyo kama ni sehemu ya kupata kipato na kuweza kuendeleza timu yenu.
Tuwazungumzie Simba sasa. Simba hawana kocha sasa hivi, kocha mkuu. Baada ya kumfukuza kocha alikuwepo, amebaki Matola. Simba wanahitaji kocha wa aina gani kuzidi kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani na michuano ya kimataifa?
Kwanza lazima ajue kwamba Simba ni klabu kubwa Tanzania. Simba ni timu ambayo haiko tayari kusubiri, ni timu ambayo kila msimu malengo yake yote ni kuchukua makombe yote na viongozi, kwa maana waajili wake yeye kinaweza kikamfanya afikie yale ambayo anahitaji. Maana unajua wakati mwingine tunakuwa tunalaumu hivi vilabu kwa kufukuza walimu, lakini walimu wanakuwa wanaambiwa kwamba bwana, unakuja kwenye timu, ndio timu yetu, tunakwenda kwenye mazoezi session, unaangalia tunataka msimu unaokuja tuchukue bingwa wa ligi, tuchukue FA, tufike nusu finali. Uko tayari? Unasema uko tayari. Baadaye ukianza kuimba unasema nilikuwa na kikosi ambacho pengine hakikuwa bora, hakikuwa bora. Wao ulikubali. Kwa nafikiri kocha ambaye atakuja kisha kwamba ile atakachopewa na klabu ya Simba aweze kukitumia na kuweza kufikia matakwa au malengo ya maono ya klabu ambayo alikuwa anayataka. Vinginevyo hataweza kufanya kazi vizuri.
Kwa nini makocha wakuu wanafukuzwa, Suleiman Matola anabaki pale?
Jukumu lote la kwenye la benchi la ufundi, jukumu lote kuanzia kwenye dressing room, ukienda kwenye sehemu ya mazoezi, ukienda wapi, discipline ya wachezaji, kila unachokiona maana yake kinakuwa kipo governed na mwalimu mkuu, kocha mkuu ndo mwenye dhamana ya kuweza kuhold kila kitu, na yeye ndo anapanga program zote za mazoezi whether yupo au hayupo. Lakini pia ukimwangalia Matola ni kocha msaidizi, maana kazi yake yeye ni kutafsiri kile ambacho anaelekezwa na kocha mkuu. Kwa hiyo timu inapokuwa inafanya vibaya, huwezi kumzungumzia msaidizi kwa sababu yeye kazi yake ni kutransform. Lakini pia amekuwa ni miongoni mwa walimu ambao ni wazuri, ambao mara zote wamekuwa na mahusiano mazuri na walimu kwenye timu. Mimi sijawahi kusikia Matola pengine akitilafiana na kocha mkuu. Kwa hiyo amekuwa akitoa ushirikiano na akitimiza kile ambacho walimu ambao wanakuwa wanakihitaji. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano si timu ifanye vibaya, obviously anakuwa hawezi kuwa kwenye burden ya kuweza kufukuzwa. Lakini pia ni miongoni mwa mtu ambaye amekaa Simba muda mrefu, amechezea Simba, anayejua Simba. Kwa hiyo uwepo wake unakwenda kurahisisha baadhi ya mambo kwa walimu wageni wanaokuja, akitaka kujua historia ya timu, akitaka kujua falsafa ya timu. Lakini pia Simba wanamwandaa Matola. Mimi nafikiria baada ya misimu minne mitano ijayo pengine akaja kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba, kwa sababu amekaa, ana uzoefu wa muda mrefu, lakini pia mara nyingi amekuwa akiachiwa timu wakati kwa makocha wakuu hapa, na bado amekuwa akifanya vizuri na ana experience hiyo. Kwa nafikiri ni kitu chema kuendelea kumwandaa mzao ambaye baadaye atakuja kuwa msaada na pengine kupunguza gharama ambazo watakuwa wanatumia kuweza kuchukua wageni ambao wanakuwa na kosti gharama kubwa.
Legendary na uzawa Matola ndo namdefend kubaki Simba, ni kweli?
Hiyo ni factor. Utaniambia ni mzawa, utaniambia ni mkongwe, lakini ana kitu. Kwani kuna wazawa wangapi na wakongwe wangapi ambao wamechezea Simba na ni makocha leo wako Simba? Kwa hiyo ukiona anabakia ujue hakuna timu ambayo inajiandaa kwenda kushindwa. Haipo. Kila timu inajiandaa kwenda kushinda. Kwa hiyo inapotokea madhaifu ambayo atafanya wao waweze kushindwa, hawezi kuendelea kuyashikilia. Kwa hiyo ukiona Simba wanamshikilia Matola, maana yake wameona ana kitu, lakini pia Walimu wanaokuja wana nafasi ya kuweza kushauri. Wakiona pengine hawezi kufiti, una comment kwa mimi kwenye ile benchi langu nafikiri hawezi kunifaa. Lakini haija kutokea, manake wote wanakuwa wanamkubali. Kwa hiyo ikitokea siku ameshindwa, acha waondoke, yeye abaki.
Legend kama Julio anaweza kuvumiliwa kubaki Simba kama jinsi Matola anavumilia?
Sasa hiko ni kitu kingine. Ukiangalia kuna zama wakati wa Julio ulikuwepo, Julio kafanya Simba muda mrefu sana. Nikaona kuzungumzia kwa kina Minziro, walikaa Yanga muda mrefu sana. Imefika wakati mambo yanabadilika, zinaingia system mpya. Huu ni wakati wa Matola. Lakini bado Julio ni kocha mkubwa, alikuwa ni kocha Ngorongoro, amekaa kwenye timu, ana nafasi. Lakini pia ukiangalia saizi kwa level ambayo amefikia Julio, nafikiri hayuko tayari kuja kuwa chini ya mtu mwingine. Unajua kuna level unafika kwamba imefika hatua mimi niende kwa kocha mkuu, ni bora niende Ndanda, niende wapi, lakini wewe kocha mkuu siwezi kuwa chini ya mtu mwingine. Hiyo hatua Matola bado hajafikia ya yani ya kujiamini. Lakini wakati mwingine ni matakwa. Nini unataka? Je, niende kwa kocha mkuu wa Stand United au wa Lipuli au wa Ndanda au wa Vikindu au niende kwa kocha msaidizi wa Simba? Kwa hiyo utapima. Kwa hiyo kuna malengo ya jumla na malengo ya mtu mmoja mmoja. Kwa nafikiri Matola ameona kile ambacho anakipata Simba akilinganisha na mapenzi ambayo anayo, lakini pia tukumbuke kwamba anakutana na walimu wakubwa. Kwa hiyo kukaa na walimu wakubwa siku zote maana yake kuna vitu ambavyo atakuwa anavichukua na vitakuja kumsaidia kwenye career yake, lakini sio yeye tu, hata klabu ya Simba. Kwa nafikiri Simba wameona kama Matola ana kitu cha ziada, ndio maana wakaamua kuendelea kumvumilia na kuendelea kumwacha. Na mimi binafsi na support kwa sababu ni miongoni mwa walimu bora wasaidizi ambao ni wazawa ambao wanafanya vizuri pia.
Tumalize na hili. Msimu ujao Morrison anacheza wapi Simba?
Bado hajazungumza. Bado
Hatufahamu tetesi, hauna za chini.
halijazungumzika kwamba msimu ujao yuko wapi. Tunachokifahamu tu kwamba aliaga kwa mashabiki na wapenzi wa Simba, lakini pia na klabu yake ilitoa statement ya kumtakia huko anakoenda. Kwa nafikiri huu ni wakati wa usajili na tunaendelea kusubiri mambo yakiwa tayari tutakwenda kuonekana. Lakini mpaka sasa hizi siwezi kulizungumza, mimi sio msemaji wa Yanga.
Sio Yanga. Sasa mimi nikushukuru sana kwa muda wako Salamba.
Nashukuru sana, asante sana bwana. Karibuni tena.
Asante. Hii ni Laxy TV, huyu alikuwa ni Dominick Salamba, mchambuzi mkubwa sana wa soka hapa nchini Tanzania. Amechagiza kwa namna moja au nyingine maoni yake juu ya michezo Tanzania inavyoendelea, hasa mpira wa miguu. Mimi ni Hussein Mchomvu, ni Diego. Laxy TV, subscribe, nyuma ya kamera ni Desi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.
Majirani!